95.0. Karibu sana katika awamu yetu ya tatu msikilizaji, na unapoona mihemko bashasha zimesheheni katika studio, jua tu kikosi kimekamilika cha mabaharia na safari ya kwenda katika kina kikuu cha maji marefu ndio imeanza hivi sasa, baada ya kuolea olea pale kwenye ufukweni ama ufukweni mwa bahari hii ya Nairobi. Mtu mzima Omar Abud bado nikiwa hapa.
Niite Abubakar Juma ama Abu Salim, jina yangu hiyo.
Abu Salim.
Hii kina kikuu hatuwezi kufika kama Simba Jike Baharia hayuko hapa ndani ya studio.
Si ndio hata asubuhi tumesema hapa.
Nimekimbia, kuna mvua hapa na pale.
Tulikuwa tunakusubiri, yani meli ilikuwa pale on shores
Yes.
Si tulikubali matokeo.
inakusubiri tu,
Hata tumezungumza na Abu nikamwambia sasa hivi tutakuwa tunaolea olea tu hapa.
tunamgoja
Tukimgoja Simba Jike akiingia tu baharia tunang'oa nanga.
basi, tushatoka.
Msitie shaka, kila siku alhamdulillah tunapoamka salama tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kisha baadaye tukishamaliza moja mbili pale nyumbani tunahakikisha kuwa ya tatu tunakuja kumaliza hapa ndani ya studio.
Aha. Bwana.
Simba Jike Baharia, nipo hapa ndani mpenzi msikilizaji, na ninakukaribisha sana asubuhi ya leo ikiwa ni Jumatatu murwa kabisa. Karibuni sana tuone yale yote ambao hao mabaharia wenza wametuandalia siku ya leo.
Bwana we. Na unajua leo ni 26 ya Rajab. 1446. Ina maana tunaingia Shaaban si mbali. Na Shaaban tukifika Ramadhani ndio hiyo.
Kisha
Bado tuzidi kunakumbushana tu ile dua ya kwamba tubarikie katika mwezi huu wa Rajab, tubarikie pia katika mwezi wa Shaaban na utufikishe Allah katika mwezi wa Ramadhan, ambapo kila mmoja maswahaba walikuwa wakijiandaa kwa muda wa miezi 6, wanajiandaa tu na Ramadhan.
amin thumma amin.
Sisi tunangoja tu ikifika Shaban tarehe 30 ndio tunajua Ramadhani ni kesho bana.
Amin.
Umeona mwezi?
Tena tunasubiri tunasubiri mizozo ya mwezi, hata siku isubiri Ramadhani.
Ndio tunajua sasa.
Yaani sisi maandalizi yetu ni mizozo ya mwezi. Tushafika ndio mwezi
Tunajua kumbe Ramadhani ishafika.
kwa ile mizozo ile. Maswahaba walikuwa wakijiandaa miezi 6, wakijiandaa kwa Ramadhani, miezi 6 wakisikitika kwamba Ramadhani imefanya nini?
Nimekwenda.
Imekwenda. Sasa hapo ina maana maswahaba walikuwa wakiishi ndani ya Ramadhani kwa mwaka mzima, wanaishi katika maisha ya Ramadhani. Mimi na wewe leo tutasubiri mizozo ya mwezi.
Ndio tunajua.
Sasa hivi kila mmoja, hata kuna watu hata tarehe 26 pia hata hawajui kama.
Hata mtu hajui tarehe leo ni ngapi.
Lakini ikifika Shaabani ndio mwanzo kwa kile kwenye TikTok atatafutwa hapo, sijui shekhe fulani mtafute, follow, weka ninio ile alarm, ndio alarm ile ama ile una ile kengele ile, ndio akiposti tu ndio mtafute shekhe fulani akiposti. Maana yake tunataka tu ile mizozo sisi, hata hatutaki ule mwezi wenyewe, tunataka ile mizozo. Hiyo ni hasara kubwa sana ambayo tunaishi nayo.
Na kuwakumbusha tu wapenzi wasikilizaji, tangu Rajab ianze tumekuwa tukiwakumbusha wale wote ambao wana deni, hakikisheni kuwa mulipelipe.
Deni ya watu.
Manake unasema oh, nitalipa kesho, nitalipa kesho, nitalipa kesho. Tayari tunaona Rajab imeshakwisha, tunaingia katika Shaaban. Kisha baadaye kama hautawahi Shaaban, basi utaingia Ramadhan ukiwa na deni ya mwaka 1445. Kwa hivyo mfanye halahala, muhakikishe ya kuwa
Unajua?
Tuwakumbushe.
Ramadhan ambayo inakuja kila siku, mimi hapa nitakuwa nikiwakumbusha.
Wakumbushe pia deni ya landlord ni deni. Unajua kuna baadhi ya watu ambao deni wanazipima. Anajua deni ni ya watu tu. Landlord anamdai, analenga tu.
By the way. Yeah, hata habari ya.
Anajua hii si deni. Utaulizwa, hizi ni deni za watu hizi, lipa.
By the way, unaona concerning hiyo masala deni Ramla, na nilikuwa nafuatilizia kipindi kimoja cha Sheikh Mbarak Awes. Kuna mwanamke mmoja ameuliza swali for the past 8 years. In fact, hakujua kwamba ikiwa hakufunga Ramadhani kwa sababu ya dharura anastahiki kulipa. Hakujua swala hilo. So anamwambia nina miaka 8 niko napata dharura katika mwezi wa Ramadhani na ndio imetoka, yani zile siku ambazo sikufunga ndio zimeisha hivyo hivyo. So hakujua. Nilimwangalia sana nikasema hapa kuna kizaizai. Yaani unajua hiyo ni deni ya Ramadhani. Na halafu anasema kwamba for the past 8 years amekuwa hakamilishi mwezi na halipishi.
Halipi.
So alikuwa anauliza mwelekeo wa kidini. Hapo nilijua hapa kuna kimbwanga hapa.
Mashaka wetu tuko nao huku kila wakati.
Kwa hivyo ni muhimu sana, muhimu sana kwa watu kuweza kuweka na himizo kama alivyosema Daramla, lazima tulipe ile deni mapema kwa sababu bado siku Zipo.
Tutegea hiki.
Tusisubiri mpaka Shaabani ndo imefika alafu inaenda kuyoyoma ndo mimi nilikuwa nina siku zangu 8, na wakati pengine Shaabani iko kwenye 23, huwezi kupata siku 8 pale. Hiyo inakuwa ni hatari. Saa 2:29 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, msikilizaji, awamu yetu ya tatu na tayari full kikosi, na moja kwa moja tunaanza na wazo letu la siku. Madam Ramla, umetuandalia nini leo?
Wazo la siku ya leo, inna ma'al usri yusra.
Aha.
Inna ma'al usri yusra.
ma'al usri yusra.
Kwa lugha ya Kimombo, lugha ya kina Ramla, wanasema every difficulty, where there is every difficulty there is relief.
Aha. Aha.
Where there is every difficulty there is relief.
Kwa hakika kila kwenye zito kuna wepesi ndani yake.
Yes.
Na hapo kitu muhimu kinachozingatiwa ni subira. Najua hapo inna ma'al usri yusra. Muhimu sana ni subira ndio inayotakikana, inayohitajika hapo, kwa sababu kupitia mazito si mchezo. Wakati mtu ana mitihani, alafu unajua kuna ile wanasema kwa Swahili mitihani huja kwa mpigo, hufuatana. Sasa pale Mungu anakupima tu ile kiwango chako cha subira na imani yako itakuwa thabiti kiasi gani. Kwa hivyo hapo kitu muhimu ni subira, kwa sababu huwezi kupata wepesi mpaka upitie uzito.
Alafu unajua saa zile shida zimekupiga ndio unajua subira si rahisi.
Sira. Ndio nakwambia hapo ndio kitu muhimu kinachozingatiwa.
Subira si rahisi. Subira sio rahisi. Wakati mwingine tunaambiwa kitu tunadhania ni rahisi, lakini wakati tabu zinakupata haziishi. Zinaendana tu. Unaona hapa nimefanyiwa. Hapa lazima kuna mtu amenifanyia.
Ndio pale sasa subira ambapo maana sasa ukianza kutu kuleta fikra hizo, sasa hapo umemsahau Mungu wako.
Ni njia.
Naanza. Na wengi wanapotea, by the way, wanateleza. Mtu anakuambia basi mimi tu, watu wote duniani bana. Yaani mimi tu ndio naandamwa namna hii.
Alafu kuna vile akili yake, pole Ramla, kuna wakati akili na pia naye sijui inakuchanganya ama ndio shetani hivyo ndio anakudanganya.
Lakini tukumbuke
Kwa sababu sasa ndio unaanza kuona shida zako vile ni kama zimepaliliwa. Shida zako zimepaliliwa mpaka unasahau ile wema ambao umefanyiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe unaangalia tu shida, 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 shida. Sasa ndio unakuwa na stress zaidi.
Pia tukumbuke ya kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kukuweka kwenye mtihani wa aina yoyote kama hajui kuwa utaweza kuistahamili na uibuke kama mshindi. Hakuna siku Mwenyezi Mungu atakuweka in such a position.
Ndio.
Kwa hivyo wakati ambapo anakuweka, it's because he knows tayari you are a warrior. Wewe ni mtu ambaye ni mstahamilivu ambaye utawezana na hizi shida zote. Yeye Mwenyezi Mungu wakati anakupatia hizi shida zote ni kwa sababu anakujaribu aone iwapo bado utazidi kumuomba na kumtegemea yeye ama utaanza kutafuta njia mbadala. Elewa?
Na Mwenyezi Mungu hampi mja wake mtihani ambao hauwezi kuubeba. Sasa unajua, sasa ukikumbuka tu hapo ndio pale sasa
Kabisa.
Roho inatulia.
utakapokuwa na ile shukurani na unaona, by the way, ile swala la shukurani ndio tunasema tunashukuru kwa hali zote zile ambazo tuko nazo. Hata maskini pia anastahiki ashukuru kwa umaskini wake, mgonjwa anastahiki ashukuru kwa ule ugonjwa. Ni kushukuru kwenda mbele. Lakini sasa je, wangapi wanakumbuka kushukuru wakati wanapitia haya mambo?
Unajua wakati ambapo wanakuambia in every difficulty there is ease, haimaanishi ya kuwa wakati ambapo hii difficulty imekwisha ndo unapata ile ease. In every difficulty, wakati ambapo unapitia mambo hayo, kuna kitu ambacho pia Mwenyezi Mungu anakuepusha nalo.
Kabisa.
Hapo ndo wanakuambia. Unajua kuna wengine ambao wanadhani ya kuwa inna ma'al usri yusra, wakati ambapo hii matatizo yatakwisha ndo utaweza kupata ile ease. Hapana, katika ile matatizo yenyewe ndo kuna hii ease ambayo Mwenyezi Mungu ama relief ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumzia.
Kiswahili wanasema baada ya dhiki faraja.
Faraja.
Nadhani ni msemo mzuri kwa sababu wakati kama huu ambapo watu wanakata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa sana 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 sana.
Watu wanakata tamaa. Kuna yule mmoja juzi alikuwa anaenda kujiua yule mwanamke kwa sababu ya dhiki ya maisha. Alikuwa anaenda kujiua. Alafu kuna mwingine, lakini hichi ni kisa cha hawa jamaa zetu hawa walevi hawa walevi wa migokaa, miraa. Jamaa alienda alikuwa anataka kwenda kujiua msituni. Akifika ashafunga kamba yake vizuri, simba akatokelezea. Akaacha akakimbia akarudi nyumbani. Akaulizwa vipi, asema mimi nimeenda kujiua alafu simba ataka kuniua.
Sasa si ungekaa tu akaliwa na simba.
Angemalizwa ni simba.
I'll give you a perfect example.
Aha.
Kuna wakati mwingine labda pesa ulikuwa nazo tena sana, nyingi kabisa kabisa.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu akaipunguza kwa kiwango fulani. Wewe ukasema kwa nini Mwenyezi Mungu ananitenda? Ni kwa sababu yeye tayari anajua pesa zikikuzidi kuna kitu ambacho utafanya ambayo itakuwa ni kama unamaasi yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anakupunguzia ili umregelee yeye.
Ndio. Sasa wewe badala ya kurudi kwake, wewe na wewe unakatiza.
Wewe sasa ndio unazidi kuteta.
Unakatiza sasa. Kwanza sadaka ulikuwa unatoa, unasema sasa nimepungukiwa, sasa siwezi kutoa sadaka.
Bas.